Sasa nataka tuzungumze kidogo. Inakuwaje mwanangu?
Shwari shwari.
Umeiva.
Unazingua. Unazingua.
Ujue nilikuwa nikipita pita Twitter kwenye baadhi ya interview ulizofanya nikawa naona da. Kwanza hebu kabla sijaenda huko, hebu niambie kwanza umeonaje Mr Nice kwanza? Nataka nikusikie wewe. Maana watu wanasema wewe uimbi, kazi yako ni kuongea. Tuambie kiuhalisia, wewe ni msanii katika jicho la kisanii, performance ya leo.
Sasa mtu akisema mimi siimbi na alafu mimi nina albums na mixtapes nyingi kuliko mtu yote, unamwamini kweli? I mean, he's a legendary artist na legacy artist, not just legendary, he's a legacy artist. Ana plethora of hits, ana experience ya stage, so anytime he steps on the stage he's gonna do great. And he has a fan base ambayo ni die hard fans. So show yake ilikuwa noma, mimi nimeenjoy binafsi na washabiki wake wameenjoy sababu alikuwa anaimba naye. So it was a great show, na season ya pili ya Bongo Flava Honors kuanza na Mr. Nice, I think it's nothing in comparison. No, it was the perfect thing to do.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao nimekuwa nikiangalia baadhi ya clip zako kwenye performance za Sauti za Busara kama sikosei. Nikifanya comparison ni wasanii wachache ambao wanafanya, na mara moja nilimuona FDQ nadhani kwenye Zanzibar International Festival kama sikosei, wana perform hip hop live na ikiwa katika performance kama hii. Nimeisikia sound hapa, hebu niambie umeonaje? Kwa sababu tuna matatizo ya watu wengi wana complain sound inapiga kelele, wapigaji hawapigi vizuri na TID kaimba pale. Wewe umeonaje?
The sound was dope. No, you could hear every instrument that's been played. The band seems like they've worked together kwa pamoja, wamefanya kazi pamoja muda mrefu. So I enjoyed the music's on point. I mean, Alliance Francaise will never put a nani, even Daiwaka will never put a event ambayo itakuwa subpar au mbaya. So the sound was on point. And of course, having professionals on the other side, whether it's TID showing up, Rayvanny showing up, au mwenyewe Lucas Mkenda, aka Mr. Nice showing up, they will never disappoint. No, mi sound nimeona iko poa kabisa.
Watu wengine ambao wanaandaa vitu kama hivi, unafikiri kuna darasa gani ambao umeliona?
I mean, we all learn. Hata wao wenyewe walioandaa, even Sugu naye, they are learning as they go, because sio tu kwamba mtu mwingine wa pengine aone, hata yeye ana learn, because it's like, okay, the last show it was like this, the glitches were this, how can we rectify, how can we correct that? Alafu je, safari hii tumepatia nini? What should we enhance that more? So learning never stops. Unaona, wanasemaga elimu ni bahari. So it's like haina mwisho. So learning never stops. You learn every day. Even myself, kila siku I learn new things inapokuja kwenye performing live music as well. So watu wengine wakija hapa ni ngumu kusema ajifunze kutokuwepo au mimi kumwambia cha kujifunza, kwa sababu pengine mi naweza nikahisi yeye ajui, kumbe anakijua, au pengine mimi ambavyo naona kwamba inawezekana wanajua, kumbe hata hivyo ninavyohisi mimi wanajua hawajui. You just have to come here, experience, and then from that experience then you can learn and enhance or improve your own setting as well.
Mara nyingi nimeona mara nyingi unapata mashambulizi sana Twitter ukisema chochote kuhusiana na wasanii. Hebu niambie kiuhalisia ile wewe unaipokeaje? Haikustress?
Sipati mara nyingi, sio hiyo sio kauli sahihi. Ni kwamba my voice matters. When your voice matters, it's always going to be polarizing. Kwamba some people will take it negatively, some people will take it positively. So that's the power that I actually am humbled and grateful for, because inamaanisha kwamba ni bora nitaitumia vipi, how am I going to use it to empower others na for others to benefit from the position that I have. Yes, that some people, so some people, human nature, we don't like to be criticized, we don't like to be critiqued, now we do not like to be told things that are not actually good things. We just want to be praised. Lakini we do not grow from that. Even pain ya jino is when your teeth are growing, that's when you feel the pain. And it's a good thing when teeth are coming out, si ndio? Kwamba unasikia maumivu ya meno, ya fizi wakati jino linatoka. So we grow through pain. Sasa watu wengi wanataka tu jolly and happy go lucky stuff. So with me, I'm a realist and I want to see growth, I want to see improvement. Ndio maana naongeaga statements ambazo zinaweza zikawachefua watu. Sio watu wote. Ingekuwa kwamba nachokisema ni negative au watu wengine hawakipendi, visingekuwa vinakuwa maarufu kama unavyoviona. So I'm good as long as I'm saying things for the betterment ya situation.
Betterment of my fellow artists, and nikijua kwamba it's the truth, because the truth shall set you free, then I'm all good.
Wasanii, kuna kauli mara nyingi sasa hivi naisikia, wasanii wengi sasa hivi wameutoa mziki kwenye level ya familia kiasi kwamba ni fedheha kuuweka mziki kwenye age yote watu waweze kusikiliza kwa namna ambavyo kazi wanazotoa. Ni kweli unaweza kuiamini kauli hiyo ama unaonaje sasa hivi game inavyoenda, hasa katika utunzi wa ngoma ambazo unaona zina ukakasi kusikiliza na watu wote, though tuna bodies ambazo zina regulate, lakini kazi zinatoka, watu wanatoa kwa namna yoyote ile na zinafika kwenye society?
Music has never been about a specific demographic. Music is universal, and also it reaches different people, and different people in our athiriki tofauti. So the most popular genre of music ndio inaweza ikawa specifically either ni for the masses or for a specific group. Sasa hivi tunavyoongea ni kwamba kuna aina ya muziki ambayo imekuwa ndo maarufu kuliko other genres, na hiyo aina ya muziki ndio aina ya muziki ambayo kutokana na uhalisia wa mazingira tunayoishi, ambayo pengine si ina ukakasi kwa kusema kwamba ni mziki wa kifamily, lakini there are artists who are still doing family R-rated music. Kuna watu wanafanya 18 PG rated music. Everybody does a different thing. Ni wewe unahitaji kitu gani? Dunia tuliopo sasa hivi is your own preference. Like hata nchi za watu kuna mziki ambao una matusi, lakini once you take it on radio you have to censor that. Lakini hata apart from that, what type of content unataka kusikiliza unachagua mwenyewe. You can go to YouTube and restrict for your children wasiweze kuview certain type of music or certain type of channel because zinakuwa ni above their ages au hata content wise haiwaruhusu. So kosa linalofanyika hapa ni nyie kuamini kwamba mziki huu ndio mziki pekee. Kwa mfano, there are rappers who are speaking sense na wanaongea vitu vya maana, lakini nyie hamwazingatii, mnazingatia hao wanawasema vitu ambavyo sio vya maana kivile. Now, Mr. Nice for instance, alikuwa anaimba family friendly music, Kuku Kapanda Baiskeli, because it was nursery rhymes, I mean, he twisted them and made hits in modern Afro sound. Lakini wasanii wa sasa hivi it's like the music is too sexual, unaona, eh? Na materialistic. Kwa hiyo it's like wao wana reflect the current times tunazoishi, umeelewa? Kwa hiyo wanaongea vitu hivyo vya kikubwa na vikimatusi, sababu ndio current ndio tunavyoishi sasa hizi. Those are the hits of now. He was the hit of then, ambazo ndio zimesababisha na yeye kuimba wimbo ambao ulikuwa universally sound. There are artists who do the same. Damian Soul haimbi matusi. Grace Matata doesn't sing profanity, si ndio? Lakini nyie you chose to make the other artists more famous kuliko Damian, Grace Matata. It's the media, you are the one who amplify these things. Wewe mwenyewe unaponiuliza hili swali ni unaniuliza swali kwamba kwa nini mziki wa sasa hivi is not family friendly. No, you chose to listen. I'm an artist of course, and I do music that's family friendly and that's conscious. Lakini wewe ume highlight ule mziki ambao sio, and then unasema sasa hivi sio hivyo, wakati sasa hivi kuna variety of music. It's just upon you for your and your own preference.
Then niambie, ni mziki umegota pia sasa hivi? Kwa sababu mimi kwenye tafiti ambayo nimefanya nimeona kama wasanii wetu wanajaribu kupush sana international, lakini kama kuna sehemu hivi tumegota na tunapata matobo mengi.
Nishakuelewa. Mziki umegota ndio, because first of all, local music, we do not have a sound, or we have sounds that are not original. And then our biggest artists, most of the time, they are trying to copy from outside. Now, how are you going to become an international hit by copying Rema? They already have the original who's Rema, si ndio? Kwa hiyo, yes, tumegota kwa namna moja au nyingine because we do not produce original sounds, and then we do not invest as much because the global scale of things requires heavy investment. Mziki. Sasa sisi hapa tuweze kutegemea kiki zile ambazo tunafanya vioja, and then oh, they see me with this girl, oh, they see me with this guy, and then oh, they fought, and then they expecting hiyo it translate into streams, it translate into sales au kujaza concert. It's quality stuff is gonna push you out there. Locally inawezekana hizo visa vya Instagram vikatutoa, lakini on international scale you need quality, you need consistency ili tuweze kufanya vizuri. So of course tumegota.
Comparison, nina vitu kama vitatu tumalize, lakini nitahamia hapa. Kabla sijazungumzia albamu yako, nataka nikumbushe kitu kimoja nilikiona uliki highlight sana, comparison ya quality na quantity. Na ukikata kusini mwa jangwa la Sahara tunafahamu kuna msanii ambaye ana numbers kubwa sana na anatoka Tanzania.
Ukaleta kauli comparison ya quality na quantity, na ikawa na interaction sana. Kuna watu walielewa na kuna watu walifanya kama vichwa vigumu hivi kuelewa. Kuna watu wanasoma na kuna watu wanasikiliza, wanaokusikiliza.
Sijawahi kusema kitu kuhusu quality na quantity about a Tanzania artist.
Ukuspecify, ila ulijaribu kuonyesha kwa sababu ulikuwa na comparison ya Burna Boy.
Hapana. Sikiliza basi. Sikilize basi. I didn't say quality and quantity. I said popularity and quality. You can be popular, but being popular doesn't mean you have the most top quality, top notch quality music. Umeelewa? Ubora wa kazi na umaarufu kutokana na kazi unayofanya ni vitu viwili tofauti. You can be popular, famous, but your quality may not be top notch. There are people who have better quality music, but they unfortunately they're not as popular. But some other countries, nchi zingine, people with the quality get the highlight. They get the highlights, ndio? Alafu ile quality ndio inawasababisha wanakuja kuwa popular. The Michael Jacksons of the world, the Whitney Houston of the world, the Mariah Careys of the world, si ndio? Kwamba wale watu ambao wana level ya juu, wale watu wana level ya juu ya kipaji na kazi, the Kanye West, the Jay-Z's, all these guys, the Nas, they're the ones who are going to be face yao ndio umewaweka pale juu and been highlighted and spotlighted. Kwa hiyo yes. And then as far as unachosema wewe sasa about quantity na quality unaongelea wewe, we are in a world ambayo quantity matters, but not just quantity, the level of consistency. Yani you have to be consistent ili ku maintain, because we are dealing with algorithms in the digital world ambazo zile ndo zinazodefine watu wangapi wanaona. Mimi nina followers 250,000, lakini nikiposti kitu yule Instagram na Twitter hawezi kuruhusu mimi nikafanya nini, watu wote 250,000 wakaona, si ndio? At our limit. So I have to invest some money, Tony, I have to invest some money so that I can reach all my fan base. Umenielewa? So consistency is going to give you that advantage. So you have to be consistent. The more you're consistent in putting out work, you're going to end up having quantity and products. Sababu ndo hivyo, do you have EPs? Do you have albums? Vitu kama hivyo. Hiyo ndio itakao kuweka afloat. Unaona? So quantity matters, lakini the quality of what you put in also matters as well. Unaona? But I never spoke kuhusu quality na quantity loka. Niliongelea popular, who's famous na who's bora, because kuna watu wako bora zaidi ya wasanii wetu, but we have artists ambao wako famous. Alafu fame comes and goes, kwamba kuna wakati you can be famous na top 3 famous, next month somebody else does something that's not worthy and then they become more famous than you. But once you have quality in your work, quality will always prevail and sustain.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndio maana watu sasa hivi wanafanya remix, wanafanya collab na wasanii ambao wako trending,
Sio kweli hiyo umeongea wewe,
kwa sababu watu wengine wana shine, inabidi mtu aende pale pale watu wanaposhine.
sio kweli. Remixing has been here for years na ni sawa kufanya remix because once you remix a song with a different artist, unajiintroduce kwenye new audience. Unaona? I have Nimezama. Nimezama was in my Kisimani album. I'm remixing Nimezama with Adiana. Adiana has a fan base different from mine. So once wimbo tukiutoa, her fan base is going to be introduced to me and I'm going to be reintroduced to her fan base. Umeelewa? So that's how you can cross over because unajiweka kwenye position ya watu wapya kukufikia, and that's the ultimate goal. So a remix is actually a good thing. Unaona? Now we have seen all these songs, nyimbo za Rema, Davido, Burna Boy, Wizkid. The remixes zimepropel nyimbo zimefika mbali zaidi. Umeelewa? Lakini sio hao tu. P Diddy actually is the one who started this remix thing. Unaona, ever since Flavor in the Air, akija sio I Need a Girl remix, that nini, all this kind of song, he started that back then. So it's like remix is actually something good. The problem is, nyie wa Tanzania, media na fan base, you nitpick things so much, alafu you are into competition with self so much kiasi kwamba yani you cannot appreciate music. And right now you people do not appreciate music. Mnataka as soon as somebody drops a song, how many views does he have? Is he number one on trending? Oh, why is he remixing somebody else's song? You see what I mean? That's evil. We are not appreciating music. You're supposed to listen to music, appreciate, understand it, and then let the music go based on your appreciation.
Kwa nini ulimchagua huyu kufanya naye kazi kwenye albamu yako ya Beberu?
Okay, so me, I'm not big on collaborations. Napenda kufanyaga kazi mwenyewe. But anytime I collaborate with somebody is when I see and feel and know somebody is bringing something unique and something extra to my product. So Just like how TK did, just like how Dully Sykes did, just like how Frankie Mason did, just like how MJB did katika album Beberu Declaration, Adiana was doing the same as well. So she has a unique sound, a new sound, and na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kufanya aina ya muziki ambayo itanipa fan base mpya. And she brought that to me, and when we linked up, we had the chemistry in the studio, and it was easy to work. So I knew I was getting something that I never had before in my music, na ndio maana nikaweza kufanya naye kazi.
Nahamia kwenye tatizo sasa. How did you feel
With the show?
With the show? First of all, tell about the show.
The show was amazing. Legends on stage. For me, it was an introduction to many of your legends here in Tanzania. So it was dope with that being said. Yeah. I enjoyed it, kabisa.
Then let us come back to the album. How did you feel being collaborated with Wakazi?
Wakazi. Wakazi is one of the most talented musicians. He's a composer, he's a writer, he's a creative mind. So he's so much more than just a rapper. He's a lyricist, he is a teacher. So for me, it's been an honor. I'm learning every day, even now, just him speaking. I'm listening, I'm taking notes. So when I go home, I'm going to write them down. Because I do believe he's a genius. I believe he has a lot that people have not acknowledged as far as his wisdom and what value he brings to the industry. So for me, again, it's been an honor because this is one of the first artists that I get to work with. And he's amazing. So